Kama kawaida, mashambulizi yanaendelea kati ya Marekani pamoja na Iran. Kiuhalisia, haya mambo yanavyoendelea hivi, tunaweza tukashuhudia vita nyingine rasmi ikaibuka kati ya Marekani pamoja na Iran, kwa sababu maeneo hasa karibu na maeneo ya Hormuz yamekuwa yakikumbwa na mashambulizi ya mara kwa mara, kwa sababu Marekani kuna meli zake ambazo zinatekeleza operesheni kadhaa maeneo yale karibu kabisa na mlango wa bahari wa Hormuz kuzunguka hadi eneo la Ghuba ya Oman. Kitu ambacho kimetokea alfajiri ya leo kuanzia majira kama ya saa 7 hivi usiku hadi alfajiri hapo ni kwamba mvutano mkubwa uliibuka kuanzia majira hayo dhidi ya vikosi vya jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu vya Iran IRGC, vikosi vya majini pamoja na vikosi vya majini vya Marekani. Sasa issue ilikuwa hivi, meli nne za mafuta zilijaribu kupita kinyume cha sheria katika mlango wa bahari wa Hormuz. Sasa Irani ikasema kwamba meli hizo zilikuwa zikiongozwa na jeshi la Marekani na kupuuza maonyo ambayo yalikuwa yametolewa na jeshi la wanamaji la Iran. Sasa katika hatua ile ya kuchukua udhibiti, jeshi la Iran likashambulia na kusimamisha moja ya meli hizo, jambo ambalo lililopelekea meli nyingine kurejea nyuma. Baada ya lisali moja, ndege zisizo na rubani yani drone za Marekani zilifanya mashambulizi ya anga dhidi ya vituo vya mawasiliano katika kisiwa cha Qeshm na eneo la Siriki. Irani yenyewe ikayataja mashambulizi hayo kama uchokozi wa wazi kutoka kwa jeshi la Marekani. Kilichofuata ni kwamba katika hatua ya kulipiza kisasi, jeshi la anga la IRGC lilifanya mashambulizi ya makombora ya balistiki yaliyolenga kambi ya anga ya Al Salem nchini Kuwaiti pamoja na mitambo muhimu ya meli ya tano ya wanamaji ya Marekani US 50 Fleet nchini Bahrain. Kwa hiyo walishambulia kambi mbili, walishambulia pale Bahrain, lakini wakashambulia na Kuwait. Lakini baada ya kushambulia, jeshi la Iran wametoa onyo kali kwa Marekani wakisisitiza kwamba vitendo vya uchokozi dhidi ya ardhi yake havitavumiliwa. Katika ujumbe mzito sana wa kidiplomasia, jeshi hilo limetahadharisha kuwa endapo Marekani itaendeleza vitendo hivyo, basi hatua za kijeshi hazitazuiliwa tena kwenye ngazi ya sasa. Lakini mbali na hapo zaidi, Irani imetoa tishio la kufunga kabisa mlango wa bahari wa Hormuz kwa ajili ya usafirishaji wa mafuta na gesi, hatua ambayo imetajwa kuwa itakuwa na athari kubwa kwa uchumi wa dunia na usambazaji wa nishati kimataifa. Japokuwa hakuna ripoti ambazo zinaeleza kutoka huko katika mamlaka za Marekani kuhusiana na uharibifu ambao umetokea katika kambi hizo, yani pale Kuwaiti pamoja na Bahrain. Huu ni mfululizo wa mashambulizi ya kujibizana kati ya Marekani pamoja na Irani, na chanzo kikubwa ni mlango wa bahari wa Hormuz. Eneo lile kumekuwepo na harakati nyingi zinazoendelea katika mlango huo, kiasi ambacho kinasababisha Marekani kutumia nguvu kupitisha meli katika eneo hilo, licha ya kwamba Irani inadhibiti mlango huo kwa sasa, lakini hakuna meli ambayo inaruhusiwa kupita katika eneo hilo bila kupata kibali kutoka katika jeshi la wanamaji la Iran IRGC. Kitu ambacho kwa kutumia nguvu kupitisha meli hizo, lakini kwa jinsi ambavyo wanazisindikiza na meli zao za Marekani, manuari zao za kijeshi, Iran wanalazimika kuweza kutumia nguvu ya kushambulia kwa ajili ya kuweza kuzirudisha nyuma na kukataza kupita katika eneo hilo, jambo ambalo linalazimisha Marekani kufanya mashambulizi kule nchini Iran kwenye kisiwa cha Qeshm pamoja na Siriki, lakini Irani wanafanya mashambulizi haraka iwezekanavyo kupita jeshi lao la anga kushambulia kambi ya Kuwait pamoja na Bahrain. Mambo bado si shwari katika eneo la mlango wa bahari wa Hormuz. Mtazamaji wetu, nimekusogezea hii taarifa, lakini nitakuletea kwa undani zaidi kile ambacho kinaendelea katika eneo la ukanda mzima wa Ghuba ya Uajemi, Ghuba ya Oman, lakini Mashariki ya Kati kwa ujumla. Cha msingi ni kuombe, kama bado hujaweza kusubscribe channel yetu, uweze kusubscribe sasa, kulike, kucomment pamoja na kushare.